Hivi unapokuwa unatizama nyota huko angani, ni kitu gani ambacho huwa unafikiria? Moja kati ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza ni je, tupo peke yetu au kuna viumbe wengine huko mbali zaidi kusikofikika? Kuna maswali mengi sana kuhusiana na huu ulimwengu, na kwa sababu hatujui majibu ya hayo maswali, huwa tunabaki tukisema kwamba ulimwengu ni mpana na unavutia sana, japokuwa hatujui ni mpana kwa kiasi gani na ni mzuri kivipi. Katika video hii ya leo tutakwenda kuangalia mambo matano kuhusu ulimwengu ambayo kwa namna moja ama nyingine yatakufungua zaidi kuhusiana na huu ulimwengu ambao tunaishi ndani yake. Namba 1. Angani hakuna sauti. Ili mawimbi ya sauti yaweze kusafiri ni lazima kuwe na hewa ya kusafirisha hiyo sauti kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Na kwa sababu huko angani hakuna hewa, ni vigumu kwa sauti kuweza kusafiri, na ndiyo maana muda wote kupo kimya sana. Wanaanga wanapokuwa nje ya dunia huwa wanatumia maiki zilizokuwa ndani ya mavazi yao maalum ili kuweza kuwasiliana baina ya wao kwa wao. Namba 2. Idadi ya nyota ulimwenguni hazihesabiki. Mpaka sasa hakuna mtu ambaye anafahamu idadi halisi ya nyota zote ulimwenguni. Wanasayansi wamekuwa wakikadiria idadi ya nyota ulimwenguni kwa kuchukua makadirio ya nyota zote zilizokuwa kwenye galaksi yetu ya Milky Way na kuzidisha namba hiyo na kadirio la idadi ya galaksi zote zilizokuwamo ulimwenguni, ambapo idadi inakuja kwenye zilioni. Zilioni ni idadi ya namba ambayo ina sifuri nyingi sana kiasi cha kwamba haihesabiki. Japokuwa chuo kikuu cha nchini Australia walikuja na makadirio kwamba idadi ya nyota zote ulimwenguni zinaweza zikawa kwenye sextillion 70, au unaweza ukaiandika hii namba kama 70 pamoja na sifuri zingine 21. Namba 3. Alama za unyayo za wanaanga walioenda mwezini hazitofutika kwa muda wa miaka milioni 100. Kwa sababu kwenye mwezi hakuna hewa, upepo wala maji, alama za viatu za wanaanga wa safari za Apollo walioenda mwezini zitabakia huko bila kufutika kwa muda wa miaka milioni 100. Labda kama mtu ataenda kuzifuta au kama kimondo kitagonga eneo lenye hizo alama. Namba 4. Jua limechukua 99% ya uzani wote kwenye eneo la mfumo wetu wa jua. Nyota yetu ambayo tunaifahamu kama jua ni nzito sana kiasi cha kwamba imechukua 99% ya uzani wote wa mfumo wetu wa jua, na hii ndiyo sababu jua lina uwezo wa kuvuta sayari zote kutokana na kuwa na nguvu kubwa sana ya uvutano. Jua letu linafahamika kama main sequence star. Hizi ni aina ya nyota ambazo huwa zinatengeneza nishati kwa kubadilisha hydrogen kuwa helium kwa njia ya fusion. Kwa kila sekunde, jua letu huwa linabadilisha tani milioni 600 za hydrogen kuwa helium. Ndani ya miaka bilioni 5 kutokea sasa, jua letu linategemewa kutanuka na kuwa kubwa zaidi, hatua inayofahamika kama red giant, ambapo litameza sayari zote nne za kwanza ikiwamo na dunia yetu. Namba 5. Nishati inayotoka kwenye jua kwa saa ni nyingi kuliko nishati inayotumika huku duniani kwa mwaka mzima. Kwa miaka 15 iliyopita kumeonekana ongezeko la 20% ya matumizi ya nishati ya jua kwa kila mwaka. Kulingana na utafiti uliofanywa na Yale Environmental 360 kwa mwaka 2017 pekee, matumizi ya umeme wa nishati ya jua yaliongezeka kwa 30%. Hii ikiwa ni sawa na zalisho la gigawatts 98.9 kwa mwaka huo. Licha hiyo namba kuonekana kama ni kubwa ukilinganisha na nishati ya jua inayokuja huku duniani, ni sawa na 0.7% ya matumizi ya nishati yote inayotoka kwenye jua. Asante kwa kutizama video hii, tuandikie maoni yako hapo chini, pia usisahau kulike na kusubscribe channel yetu. Mpaka wakati mwingine tena, asante.